Shukuru kwa kuweza kufungua tawi. Jambo hili ni jambo la kimaendeleo kwa mustakabali wa klabu ya Young Africans. Ni jambo ambalo linatuongezea sisi wanachama, linatuongezea wapenzi, linatuongezea na washabiki. Kwa hiyo nipende nichukue nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mbweni, niweze kuwapongeza kamati, nipongeze wanachama, nipongeze mashabiki, na pia nina furaha kubwa sana kuona watoto hao wadogo ambao hawajafanya maamuzi leo hii wanaofanya maamuzi ya kwamba watakuwa ni wapenzi, washabiki na wa klabu ya Young Africans. Lakini nichukue nafasi hii pia kuwahabarisha wapenzi wa Yanga, washabiki na wanachama kwamba tuko katika harakati za usajili na tunafanya usajili ambao hatutawaangusha. Ni usajili ambao utakuwa na wachezaji ambao wataweka timu itakuwa na upinzani mkubwa, ni timu ambayo itakupa matokeo wakati wowote. Kwa hiyo ningependa niwaombe washabiki wetu, wapenzi wetu na wanachama wetu waweze kujitokeza kwa wingi siku ya Yanga Day ili waweze kuona ni wachezaji gani ambao tunao, lakini pia waweze kupata matumaini makubwa ya klabu yao kwamba sasa tunakoelekea tuna nia thabiti ya kuchukua ubingwa. Lakini si hilo tu, bali pia kujitokeza uwanjani katika mechi zetu kuweza kuwasapoti vijana wetu, kwa sababu tunasema kuna kauli ambayo inasema na kila mtu anaifahamu kwamba mashabiki ni mchezaji wa 11. Kwa hiyo tunategemea sana support yenu katika msimu huu. Lakini pia ningependa niwaelezee kuhusiana na huko tunakokwenda kwenye mabadiliko. Tunawashukuru kwa niaba ya Dr. Mshindo Msolla kwamba wanachama wetu, wapenzi na washabiki, kwenye mkutano mkuu kwa kauli moja mlipitisha kwamba Yanga iende kwenye mabadiliko. Tumeshaanza kufanya utaratibu sasa wa kusajili katiba mpya, ndio unakoelekea, na pia kuanza kusajili wanachama wapya ndio tunakoelekea. Siku si chache tutawatamkia rasmi utaratibu mpya wa kupata kadi. Tutakuwa na kadi yenye viwango ambayo mwanachama wa Young Africans si tu kwamba anakuwa na kadi, lakini anakuwa na kadi yenye thamani. Na thamani hiyo itakuwa na mambo mengi kwenye maduka, kwenye mwendokasi, kwenye pantoni, mabenki na sehemu zingine. Lakini pia katika mabadiliko ninayozungumzia, watu wengi waelewe labda kwamba Yanga inataka kufanya nini. Ni kwamba Yanga Afrika itaendelea kubakia kama Yanga Afrika kama ilivyo sasa hivi ambavyo wanavyoiona, lakini itasajili kampuni. Ndio tunakoelekea kusajili kampuni. Yanga itakuwa ina 100% ya kampuni yake. Hiyo kampuni, nyinyi wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu yetu, mtakuwa na 51%. 49% tutaziuza share kwa makampuni yasiyopungua 3 mpaka 4. Makampuni hayo ndio yatakuwa yenyewe yataingiza fedha zao. Sisi kama Yanga, mtu atauliza hela ziko wapi? Sisi tuna wanachama, tuna washabiki, tuna wapenzi, tuna logo, tuna majengo, tuna viwanja, tuna majumba. Hiyo ndio thamani ya Yanga Afrika. Kuna timu moja nimeiona pale Iringa imesema thamani yake ni milioni 20. Sisi mkataba wa juzi wa miaka 10 ni milioni ngapi? 30 na kitu. Kwa hiyo unaangalia kabisa kwamba thamani ya Yanga Afrika, ndio maana nasema uwekezaji unatakiwa mtu anakuja kuwekeza Yanga, anakuja kuwekeza kwa nguvu. Lengo letu tuwe na klabu kubwa, klabu ya mafanikio na klabu ya kihistoria. Tunaondoka hapa tulipo, tunakwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ningependa nichukue nafasi hii ndugu zangu kuwashukuruni na kuwapongeza. Lakini kikubwa tuliongea kwamba tunataka tuirudishe klabu ya Yanga kwa wananchi, kwamba kwenu nyinyi wanachama, wapenzi na mashabiki, kama mnafuatilia kila ninavyokwenda mkoani, timu yetu ikifika mahali inafungua tawi, timu yetu ikifika mahali inakwenda kwa watoto yatima, vituo vya watoto yatima, timu yetu ikipata mwaliko mahali inakwenda. Hii ni kurudisha timu kwa wananchi. Unaposema timu ya wananchi, afu endelee kuing'ang'ania wewe Mwakalebela, unakaa nayo, unasafiri nayo, unarudi nayo, afu wananchi wenye timu wapi? Inakuwa kweli ni timu ya wananchi? Sio timu ya wananchi. Kwa hiyo wakati wote Yanga inavyokuwa katika shughuli zake za michezo, za mechi, inafanya shughuli za kijamii, tunafungua matawi, tunakwenda kwenye huduma za kijamii, mahospitali kwa watoto yatima. Hii yote ni kurudisha fadhila kwa wananchi. Ndugu zangu, kikubwa kingine ambacho ningependa nikiseme ni shukrani. Tangu tumeingia madarakani kiukweli hatujapata mgogoro wowote ambao tunasema kwamba Yanga ina mgogoro. Nyinyi wapenzi wetu, washabiki wetu, wanachama wetu, kwa kweli mmekuwa ni watulivu, mmetuamini sisi viongozi wenu, na sisi viongozi wenu tunasema kwa kweli hatutawaangusha. Tuendelee kuwa na mshikamano kama huu mpaka tufikishe gurudumu linapotakiwa kufika. Ndugu zangu Wanambweni, baada ya kusema hayo, napenda niseme kwamba tawi letu la Young African Sports Club Mbweni limefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.